Sasa kama yuko jini na mtume kasema kwangu kasilimu, na sasa yeye ananiamrisha tu kufanya mema, swali linakuja, anamwamrisha kufanya mema gani wakati Muhammad ndo mtume mwenyewe? Wahai unashuka kwake, amri zinashuka kwake, makatazo anafundishwa na yeye, maamrisho anafundishwa na yeye. Huyu jini anamsaidia kufanya mema gani?
Naam, bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mpendo wa mtazamaji mpendelevu wa chaneli hii ya Islaha Islamic TV, ukiwa na upanga wa radi, muhadhiri kutoka katika nchi ya Kongo, mdhamini wa Duke TV1 Miski ya Roho, tunavuma sana kwa kasi. Naamini kwamba utajiuliza imekuwaje mpasha habari wa Duke TV Miski ya Roho katika nchi ya Kongo amepatikana katika runinga ya Islaha Islamic TV. Niombe tu ndugu yangu usisahau kushare na kusubscribe ili kwamba uwe mtu wa kwanza kufuata clip zetu zinazokuja kwa kasi. Na katika studio hii siko mimi mwenyewe, niko na Alhaji Dr. Sule, nataka kuja kuhojiana naye. Niko mwenyewe katika studio hii nikiwa na Dr. Sule Alhaji ambaye leo tuna hoja tunazozifuata kwenye mitandao ya kijamii, yanaleta misharabaka, yanaleta kasheshe, kila mmoja anasema, hata na mimi na langu la kusema. Nimeona kwamba nitumie nafasi hii kutokusema nje kwenye mtandao nikiwa niko mbali na yeye, nikaona bora nije moja kwa moja kinagaubaga katika studio hii na kuja kumhoji Dr. Sule. Lakini kwanza nimkaribishe, nimtolee salamu Dr. Sule. Salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Vipi habari za Tanzania?
Alhamdulillah, Tanzania njema, sijui DRC Congo ama RD Congo.
RDC tuko salama alhamdulillah, tunamshukuru Mungu.
DR Congo.
DR Congo tupo salama kabisa.
Naam. Alhamdulillah.
Na tumai Kiswahili changu utajitahidi kupambana nacho.
Asi, unajua mimi nimeishi Goma, sina shida na Viswahili vya Congo, najua.
Na karibu tena
Kwa hiyo nakusikia vizuri.
katika nchi ya Kongo, hata Bukavu bado tunakumisi.
Kwa kweli na deni Bukavu kwa sababu miaka 7-8 iliyopita niliahidi kufanya mjadala mkubwa, yani mafundisho makubwa ya mkutano katika mji wa Bukavu.
Naam.
Bahati mbaya nikapata msiba, nikashindwa kuhudhuria. Nakumbuka nilileta mpaka matangazo lakini hatukufanikiwa.
Ndio.
Kwa hiyo inshallah tumuombe Mwenyezi Mungu, nitakuja katika mji wa Bukavu na nitakuja kufanya kazi ya dawa panapo hai na majaliwa.
Inshallah. Naam, yote ni katika makadara ya Allah na Mungu anajua kwa nini amesitisha muhadhara huu, lakini tunatumai kwamba Dr. Sule utakapokuja katika nchi ya Kongo tutafanya mawasiliano na kuwafahamisha Uislamu katika ujio wako, na tunasema tena karibu iwepo Mungu atakupa nafasi hiyo. Ila Dr. Sule, mimi kama vile Mkongomani nimekuja na pointi takribani 3 ama 4 kutokana na jambo ambalo linavuma katika mitandao na baadhi ya walimu, baadhi ya mashehe, baadhi ya vijana wanaongea kutokana na jambo lako hilo.
Naam.
Ila kabla mimi sijaingia kiundani katika masuala yangu haya, nilikuwa nataka nikuulize Dr. Sule, mtazamo wako lau kwa pointi moja, jini katika Uislamu ni kiumbe gani ambaye leo inakufanya wewe kusemwa sana kwenye mitandao? Lakini kabla sijaingia kwenye mada, nifahamu jini katika Uislamu unamchukuaje jini?
Jini ni kiumbe kama ambavyo kwa mafundisho ya Qur'ani, jini ni kiumbe kama alivyo wanyama, kama walivyo ndege, kama walivyo samaki, kama walivyo wadudu, kama walivyo malaika.
Naam. Naam.
Isipokuwa tofauti yao majini na wanadamu na viumbe wengine, majini ndio na binadamu ndio viumbe pekee wamepewa fursa ya kuirithi dunia kama watawala na viongozi kwa viumbe wengine, ambao katika hawa majini na binadamu wako makundi mawili, kuna wanaoasi na kuna wanaotii.
Naam.
Kwa wale ambao wanaasi, Mwenyezi Mungu amewachukia, na kwa wale ambao wanatii, Mwenyezi Mungu anawahurumia.
Naam, Shekhi, kama navyokusikia makundi mawili ya majini, wanaoasi na wanaotii. Kuna uhusiano kati ya binadamu Muislamu au asiyokuwa Muislamu kuhusiana na jini kwa mafundisho ya Uislamu?
Yaani hiyo haina mjadala, uhusiano upo. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, kila mwanadamu anapozaliwa basi anaumbwa na jini, ambaye jini huyu Anakuwa naye kama mtoto yule anavyokuwa na anaishi naye kwa ukaribu.
Naam.
Hayo mahusiano ya kwanza. Mahusiano mapili ya jini na mwanadamu ni kwamba ndio viumbe wanaoishi katika nyumba moja. Yaani majini na wanadamu tunaishi katika ardhi wote, japokuwa wapo baadhi ya majini wanaishi chini ya ardhi, wengine wanaishi kwenye bahari na wengine wanaishi angani, lakini wako majini tunaishi nao katika mgongo wa ardhi. Na katika mgongo wa ardhi, idadi ya majini wanaoishi katika mgongo wa ardhi ni kubwa zaidi kuliko idadi ya wanadamu wanaoishi katika mgongo wa ardhi. Na sifa nyingine ya ushirikiano wa ukaribu baina ya majini na binadamu katika mgongo wa ardhi, ndio viumbe ambao wanafanya shughuli zote anazozifanya binadamu katika maisha ya kila siku. Yaani kwenye majini kama ilivyo kwa wanadamu, kuna wafanyabiashara, kuna wakulima, kuna wafanyakazi, kuna mapailoti, kuna wahuni, kuna wabakaji, kuna masela, kuna wanachuoni, kuna waganga, kuna madaktari, kuna wajenzi. Kila kada unayojua anaifanya binadamu na majini wapo.
Naam, Sheikh wangu, na kufuata 100 juu ya 100. Yaani mtazamaji, mambo yatakuja kuwa matamu mbeleni huko, iwepo tu huko unaenda unanukuu. Usisahau kuweka comment yako ikiwa utakuwa na ulizo la kumuuliza shekhe, na atakupa majibu kama mimi nitakuwa nimesahau kumuuliza swali lako. Naam shekhe, nimesikia unazungumzia kuhusiana na jini ambaye binadamu huwa anazaliwa naye, anaishi naye, yule jini anavyoishi. Na tumesikia mashekhe wengi wanazungumzia kwamba yule jini anaitwa ni Karinu kama sijasahau.
Naam. Naam.
Na mashekhe baadhi wanasema kwamba huyo Karinu ni jini ambaye ameumbwa na binadamu, lakini malengo yake ni kumshawishi mtu kumtoa katika njia ya Mungu. Ninavyoelewa mimi ni kama vile mtu una kitu kinachoitwa dhamira. Unaambiwa ufanye jambo fulani labda la kheri. Kuna kishawishi kimoja kinakwambia usifanye. Mimi upande wangu nadhani kuwa ndo zile hisia za yule Karinu, jini anaishi na binadamu. Maana kwa hadithi mashekhe wanasema kwamba Mtume anasema kwamba kila binadamu amezaliwa naye. Maswahaba wakamuuliza Mtume, na wewe vile vile unaye? Wakasema ndio, ila wangu mimi ameshasilimu, yake hawezi akanishawishi kwenye mabaya, labda ataniongoza tu kwenye kheri, kama hadithi inavyosema. Ndio nataka nifahamu sasa wale majini ambao tumezaliwa nao, kwa kuwa wana lengo la kutushawishi, tunaruhusiwa kuweza kufuata nyayo zao au kutumika nao?
Hapana, naomba nieleweke vizuri kwanza. Na hii hadithi ya Mtume inafafanua kitu kizuri sana ambaye kila msikilizaji wetu anaweza kujifunza kitu na akakigundua kitu.
Naam.
Karinu ni moja kati ya majini ambao Mtume sasa anasema ameumbwa na mwanadamu kwa lengo la kumshawishi kufanya mabaya.
Naam.
Maanake kwa lugha hii jini huyu ni mtihani. Yaani Mwenyezi Mungu amemuumbia kila mwanadamu mtihani, ima kwa kushukuru au kwa kukufuru.
Naam.
Kwa kuwa huyu jini anaamrisha kufanya mabaya, manake akitii mwanadamu kufuata akili yake, huyu mwanadamu atafanya maasi kwa nguvu ya huyu jini.
Naam.
Lakini rudi katika kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Salam.
Anasema, lakini wa kwangu mimi amesilimu, nimemsilimisha mimi, ananiamrisha mema, ananisaidia mema. Yaani haniamrishi mabaya, sasa ananisaidia kufanya mema.
Mema.
Kumbe jini ana uwezo wa kumsaidia mwanadamu kufanya jema. Tayari Mtume kasema, otherwise ukatae hayo maneno kwamba Mtume hakuyasema.
Naam. Ameyasema.
Ukiyasema hayo maneno, maana yake kumbe jini akiwa katika njia nzuri anaweza kumsaidia mwanadamu kufanya wema. Swali la kujiuliza, Mtume sallallahu ndiyo anateremshiwa Qur'ani.
Naam.
Mtume sallallahu ndiye anayefunuliwa wahai.
Naam.
Mtume sallallahu ndiye anayesimamia ibada zote zake kutoka kwa Mwenyezi Mungu.
Naam.
Ikiwa ujini kasilimu na anamsaidia kufanya mema, mema gani? Wakati yeye ndo anafundisha mema.
Maana labda anamkumbusha kufanya ibada, anamkumbusha kutoa zaka, anamkumbusha kufanya kadha wa kadha, labda katika mema mengine sijui. Na swala ni Mtume ndio amepewa ibada ya swala.
Yes. Sasa kama yuko jini na Mtume kasema kwangu kasilimu na sasa yeye ananiamrisha tu kufanya mema, swali linakuja, anamwamrisha kufanya mema gani? Wakati Muhammad ndo mtume mwenyewe, wahai unashuka kwake, amri zinashuka kwake, makatazo anafundishwa na yeye, maamrisho anafundishwa na yeye, ujini anamsaidia kufanya mema gani?
Naam.
Maana yake anamsaidia mazuri, anamsaidia katika Mazuri.
Mazuri.
Maana yake kwa kauli hii ya Mtume, yako mambo jini anaweza kukusaidia katika kufanya mazuri. Sasa unaposema majini wote wanakwenda motoni, unapingana na hii hadithi. Otherwise tukubaliane hii hadithi sio sahihi.
Naam.
Tukikubaliana sio sahihi, tunaweza kwenda kujadili. Hilo la kwanza. Lakini la pili, watu wengi wanapomzungumza jini wanamzungumza kwa sura ya shetani.
Na hiyo ilikuwa katika swali ambalo nilikuwa nimeliandaa ku tofauti ya shaitani na jini, na ni wakati gani jini anaitwa shetani au shetani anaweza kaitwa jini au jini anaweza kaitwa shaitani.
Yes. Ndio nataka nitoe maelezo. Watu wengi wanapomzungumza jini wanamzungumza kwa sura ya shetani.
Naam.
Na watu wengi wanataka kuwaaminisha watu wengine kwamba majini wote ni mashetani. Na hii inakuja kwa sababu ya watu walivyokuwa wakifundishwa, wanapata makuzi wa kufundishwa hivyo. Mfano, watu wakawa wanaambia mzee fulani anafuga majini yule. Si umeelewa?
Naam.
Waislamu wanafuga majini wale. Kwa maneno haya watu wakawa wanamchukulia jini ni kiumbe muovu tu. Wamesahau kwamba katika majini kuna mashetani na wacha Mungu.
Naam.
Otherwise ukatalie Qur'ani sura ya 72, majini wenyewe wanaripoti na Mungu anainukuu kauli, miongoni mwetu wako wema na miongoni mwetu wako waovu.
Naam.
Sasa Mwenyezi Mungu anamfunulia mtume kusema majini katika viumbe hawa kuna wanaoasi na kuna wanaotii. Miongoni mwa majini wako wema na miongoni mwa majini wako waovu. Vipi wewe uwatie motoni majini wote na kuwafanya waovu? Hilo la kwanza. La pili, ikiwa miongoni mwao wako waovu, kazi ya waovu ni nini? Ni kusaidiana na wanadamu katika kutengeneza maasi.
Maasi.
Ndio Mwenyezi Mungu anasema katika sura ya 6 aya 128, tutakapowakusanya wao na majini, kisha tuwaambie wao mashetani katika majini na mashetani katika watu, kisha tuwaambie nyinyi mlinufaishana nyinyi kwa nyinyi, ingieni motoni nyote wawili, moto ndio makazi yenu.
Naam.
Hawa ni watu waliotumia majini katika uovu. Swali, kama jini anaweza kutumika katika uovu kuharibu, kwa nini jini asitumike katika wema kutengeneza? Hiyo A.
Hapo kuna kisa na mkasa.
B, mtume kama anasema jini wake yeye anamsaidia kufanya mema. Swali, kuna sababu ya kuwaona majini wote wanafanya uasi? Wako wanaofanya mema. Manake kama yuko jini wa mtume afanyaye, mitume wote majini wao watakuwa walikuwa wakifanya mema. Ndio maana hawakuasi.
Naam.
Wacha Mungu wote majini wao walikuwa wakiwafanyia mema, ndio maana wakabaki kuwa wacha Mungu. Sasa vipi wewe unamtia motoni jini na kuwafanya majini wote waasi lazima waende motoni? Huu ni uchache wa elimu juu ya kuelewa majini. Majini anaweza wakawasaidia wanadamu katika baadhi ya mambo. Mimi nimewahi kusema mifano kadhaa. Imenitokea mimi na nimeifanya mimi. Kuna wakati unafanya dua, unakuta mgonjwa jini kagoma kutoka, jini muasi. Ushatumia dawa, umetumia nasaha, umesoma ruqya, jini kakataa. Unajua kwa wakati ukimsomea jini ruqya anagoma, eh?
Nasikia kuna wakati mashehe wanasoma nakataa kutoka.
Jini anakataa. Sahihi kabisa. Kuna jini anaitwa jini maiti. Jini maiti ukisoma Qur'ani anaziba masikio, anamlaza usingizi. Yaani mgonjwa analala ili asisikie hayo maneno. Kwa ukilazimisha kusoma utakuwa ni sawa na kupaka mafuta kwa mgongo wa chupa. Yaani mafuta yako ndani ya chupa afu unampaka mtu juu ya ule mgongo wa chupa. Unakuwa umpaki mafuta. Huyo jini wa kwanza. Majini wa pili wako maasi. Wameisoma Qur'ani na wanaijua. Ukisoma Yasini, yeye anaanzia juu. Wewe umeanza juu, yeye anaanza chini. Ukisoma vile ilivyo, woko ya pili kwa ya nne, anaisoma kama ilivyo na iko kichwani kwa mtu. Anaipiga tena kwa kisomo kizuri cha grama na kufuata taratibu. Alafu mwisho yote anakwambia mi Qur'ani naijua, unitoi.
Naam. Kwa mtihani.
Tena mwisho wa siku anakwambia kama namna gani ukitaka nitoke hapa nikuingie wewe.
Allahu akbar.
Sasa kama wewe una hofu ya jini kuliko ya Mungu na huna ile imani na yakini na uwezo wa kupambana na majini, badala ya kumsomea mgonjwa utamuomba wewe radhi jini, Basi yaishe, mimi sina ugomvi na wewe, tuyamalize.
Mtihani.
Kwa sababu kuna wakati jini anaweza kukupiga mkwala, msomaji wa Qur'ani wa qiraa, ikafika mahala ile rukia unaenda kuisoma, kwanza unaiweka pembeni, unaanza kutafuta chocho ya kukimbilia. Wako majini wa hivyo, sababu jini anaweza kufika mahala akiingia kwenye mtu wa mwili, kwenye mwili wa mtu mmoja anakuwa na power ya watu 10, yani watu watatu hamumshiki,
Anakuwa bingwa sana.
anakuwa na nguvu za hatari. Sasa mimi niliwahi kukutana na hizo kesi. Soma jini, soma dua, jini ya kwenda. Fanya dawa, jini ya kwenda. Tukishafika hapa huwa tunafanya utaratibu, tunalazimika kufanya dua na mgonjwa usiku. Kwa hiyo tunamkubaliana, tunaitana kama watano sita, yule mgonjwa tunakuwa naye, tunafanya naye kiamu laili. Hiyo ni katika njia nzuri za kushindana na jini, kwa sababu kiamu laili ni moja katika njia ya kupambana na mashetani na nguvu za giza, na unashinda kwa uharaka. Sasa nini kinachotokea? Ukifika saa 6:30 usiku, wote mnaoga. Naoga ghusl, mnaoga jasho, kisha maliza mnachukua udhu. Mnakaa chini mnafanya adhkari, lakini mnaanza na kufanya istighfari.
Istighfar.
Istighfari mnaifanya kama saa nzima. Kwa kawaida ile istighfari kuanzia 1000 kwenda juu mnafanya. Kishamaliza istighfari, baada ya yote mnasali rakaa mbili, sunnatul haja wote. Kama mgonjwa si Muislamu anakaa pembeni, lakini anakuwa keshaoga.
Naam.
Msali rakaa mbili sunnatul haja, mkishamaliza kusali sunnatul haja rakaa mbili, mnamzunguka yule mgonjwa, mnamwanzishia kisomo. Mnasoma kama ni ruqya itakavyokuwa, mnasoma Qur'an. Wakati mnasoma kisomo, huenda jini akapanda. Wakati kisomo kinaendelea, huenda jini akapanda pale na akaleta vurugu sana, akafanya vurugu sana pale. Sasa wakati unaendelea kusoma kile kiraa kinasomwa usiku, ukisoma kiraa chochote cha Qur'ani usiku, viumbe wawili huwa wanahudhuria juu. Juu ya lile eneo kuna viumbe wawili wanahudhuria, na wale wanakuwaga hawaonekani kwa macho isipokuwa watu waliojaliwa kadari na Mwenyezi Mungu. Kwanza wanahudhuria malaikatu rahmani, lazima wawe juu ya ile dari, wawe pale eneo lile, wahudhurie, wazunguke. Kundi la pili ni majini wema, wanahudhuria katika kile kisomo.
Naam.
Sasa wewe unachotakiwa kufanya kama ni mtaalamu wa tiba na unajua namna ya kupambana na jini ambaye kapinga, ushafanya jitihada zote, kile kisomo kikitimia baina ya saa 8 na saa 9, mmekipiga kisomo cha sawasawa. Kitu cha kwanza, kama kuna mtu pale, nyie wote mliokaa pale, kuna hali itaanza kuwatokea. Unahisi kama vinyoleo vimesimama, unahisi kama nywele zimesimama, ujue hapo kuna viumbe wakubwa wameshahudhuria. Sio nimeeleweka sawasawa?
Nakusikia vizuri kabisa.
Uko wakati ukistop kisomo unaweza kusikia sauti, kama hali ya sauti zimezunguka katika lile eneo. Kama mnasimama ghafla, unaweza kusikia kama hali ya sauti. Ikishafika hiyo hatua, wewe msomaji unawaambia wale viumbe waliopo pale kwamba tumefanya kisomo, tunaamini hapa kuna viumbe wazuri katika majini wamekuja, ima maaskari au makadhi, tunaomba mtuitie viumbe wamkamate huyu shetani aliye katika mwili wakamtie jela. Kama kweli we ni mcha Mungu na wale viumbe wamehudhuria na dua umefanya, pale pale yule jini, yule mtu ataanza kupiga kelele kwamba naumia, naungua, nafanya hivi, manake anakamatwa. Mara tunamkuta yule mgonjwa anafanya nini? Anaanguka. Yule jini anakamatwa, anapelekwa jela. Sasa amri yako ndo atafanya. Kama kule jela akae miaka 10, kama kule jela akae miaka 2, au amhukumu kifo, wanampeleka kwa makadhi wa kijini.
Naam.
Anakwenda kushtakiwa katika mahakama ya kijini. Ima anaenda jela au anahukumiwa kuuawa, na kesi inaishia hapo. Mgonjwa anapata nini? Usiku ule ule mgonjwa ataota anaua, ima anaua nyoka au anaua nge au anapiga kiumbe anamuua, au anapiga kitu fulani na akiua, au anapambana kisha kile kiumbe kinakufa. Yani yeye anatoka kuwa mshindi. Hii ni ishara kwamba keshaua kile kiumbe. Hivi vipo. Wanaotaka kukataa wakatae tu. Yaani ukiamua kuwa mbishi juu ya kuwatumikisha majini katika baadhi ya vitu, uwe tu mjeuri na mbishi, lakini ukweli huwezi kukataa. Na mashehe haya wanayafanya. Sasa mashehe wakubwa wenye elimu hii waliyaficha kwa sababu ni ulaji. Mimi sasa naanza kutoa siri.
Ni hatari shekhe wangu. Ila shekhe, kabla haujafika mbali, kwa sababu unajua mada ya majini ni mada ndefu sana. Kuna kauli ya mwanachuoni mmoja anazungumzia ni katika kitabu cha Al-Bukhari, anaandika kitabu Babul Ilmi kabla al-Qawli wal Amal. Amezungumza kitabu kwamba elimu kabla ya kauli na vitendo. Na pengine labda tunaweza kuwa tumeshindwa kukuelewa kwa sababu huenda vitu unavyoviongea vinaonekana ni vigeni kwetu, haswa kwa sisi wanafunzi na kwa wale ambao tujapitia chuo kikubwa. Umeshawahi kuikaa na baadhi ya mashehe wakaja kukuhoji vilive kama vile nakuja kukuuliza haya maneno na wakaomba dalili katika haya unayoyazungumza?
Unajua shida kubwa, Sule ana jina kubwa.
Naam.
Ukimpiga Sule unajulikana. Kwa hiyo mimi nakuwa ngazi ya watu kufikia malengo yao bila ya kujali ukweli na kile ninachokisema. Nimetoa mfano huo uko wazi. Mimi nimefanya hilo tukio.
Naam.
Mimi ni mmoja wa watu waliofanya hiyo tukio. Nimewahi kufanya hiyo dua. Lakini nitamtaja mtu mwingine mfano, sitaki kumtaja kwa jina, naweza kumzulia, naweza kumfanya apate wakati mgumu kwenye kuulizwa maswali.
Tumustiri.
Lakini huyu ni mhadhiri, aliwahi kuishi Singida miaka hiyo, sasa hivi anaishi Zanzibar. Hili tukio nalolisema yeye lishawahi kumtokea. Ni mhadhiri na ni shekhe. Na ameandika vitabu vingi sana vya tiba za rukia. Vingi. Simtaji kwa jina. Nataka niseme upo wakati jini anaweza kutumika kufanya majukumu. Kumuona ni kitu kingine na kumtuma ni kitu kingine.
Naam.
Kama unaweza kwenda kwa mganga ukasema mimi nataka kumuua fulani, si inaeleweka?
Naam. Ndiyo, naeleweka hiyo.
Nataka kumuua, kanichukulia kitu fulani.
Fulani.
Mganga akakwambia nenda kalete misumari ya jahazi ya zamani, sijui nimeeleweka?
Naam. Naam.
Ukaileta, jina lake nani? Fulani bini fulani. Ukachukua karatasi nyeupe, mganga akachora picha ya mtu, kashika mkuki, akaandika maneno kwenye ile tarasimu ya Kiarabu, si Qur'ani, maneno ya Kiarabu.
Naam.
Alafu akakwambia huu msumari tunaugonga katika kichwa cha hii picha, huku unanuia. Mganga kesha soma alichokisoma, maneno ya kishirikina aliyoyasoma, alafu ukatumbukiza msumari ukaugongelea, alafu yule mtu kule anakofika anaumwa kichwa, anagongwa gari, anakufa.
Naam.
Nikuulize swali, nini kilichoenda kumuua kule?
Kuna nguvu za giza hapo.
Jini mchafu.
Vini?
Si nimeeleweka?
Ndiyo, ndiyo.
Manake ile tarasimu unapoichora na kuiandika vitu, ukapiga pale msumari, ukasema baadhi ya maneno pale, anaibuka kiumbe jini mchafu, anaitumikia ile tarasimu, kile unachoamrisha ndo anaenda kufanya.
Naam.
Sasa kama jini anaweza kwenda kuua, kwa nini asiweze kunusuru? Huyu mbaya anaweza kuua, kwa nini mwema asinusuru?
Naam.
Narudia tena, watakuja kunielewa baadaye. Yaani vizazi vijavyo vitatafuta kichwa changu, wafumue ubongo, wajiulize huyu mzee alikuwa na akili kiasi gani.
Shekhe, naam.
Kuniradi, kunitukana, kunisema hainifanyi nisitoe elimu. Ipo siku dunia itaelewa ninachokisema.
Shekhe, wacha niulize swali ambalo nimeulizwa na watu kipindi ambacho natoka Bukavu, nawaambia nenda Tanzania, lakini niliwaambia baadhi nitakutana na Dr. Sule. Kuna watu ambao wamepata hizo habari hata kwetu Kongo kuna hizi vurumai kwamba Dr. Sule ni mchawi, Dr. Sule ni mshirikina.
Shirikina.
Na maana ni habari nikiisema sio habari geni kwako. Lakini katika pita pita ya maongezi kuna mtu ameniambia ukiwa na Dr. Sule Umuulize hii swali. Katika Suratu Nahli aya yake ya 7, Mwenyezi Mungu inaelezea kuhusiana na vita vya Badri. Mtume alipokuwa anapigana walikuwa ni jeshi lidogo sana, lakini ikaonekana kwamba kuna viumbe ambao Mungu aliwatoa kwa kuja kuwasaidia mtume na masahaba. Lakini ile jeshi inaelezeka kwamba walikuwa ni malaika. Sawa, wakaniuliza swali, kama kweli kutumika na majini ilikuwa ni bora zaidi, kwa nini Mungu asingetumia majini kwa kumsaidia mtume, lakini akawaleta malaika waje wamsaidie? Hauoni kwamba Dr. Sulle anasahau kuwa kuna viumbe ambao angeomba msaada kwa Mungu, Mungu ampe malaika watumike naye, lakini akaegemea upande wa majini? Sasa hapo nitaka sasa uwe wazi hapo.
Asante sana, swali zuri.
Imekuwaje Dr. Sulle kwa mjibu wa mtume alivyosaidiwa na malaika, Mungu akumpa majini, lakini wewe umeegemea upande wa majini kuliko kuegemea upande wa malaika?
Kwanza tukubaliane kwamba kumtumia jini sio kosa, kwa sababu majini wako wema na wanaweza kufanya mazuri kama walivyo wabaya. Hilo la kwanza.
Naam, naam,
Lakini la pili, tuzungumzie majibu ya vita vya Badri.
naam,
Mtume salama alipoleta kundi la Malaikatu Rahmani ambao walikwenda kumsaidia mtume kwa ajili ya kushinda vita vya Badri.
naam,
Mimi sikatai kabisa hayo maelezo, nakubaliana nayo kwa 100%, kwa sababu yule mtume na ule ni muujiza, kwa sababu wale malaika wenyewe pia waliumbwa kutokana na ule mchanga alioshika mtume. Kwa sababu vita mtume alishika mchanga, baada ya dua ndo akaumwaga, ndio Mungu akaumba malaika wakashuka. Ule ni muujiza, usichanganye maneno. Watu wanachochanganya ni maneno, ule ni muujiza.
naam,
Lakini mtume huyo huyo katika vita vya Tabuk, mtume huyo huyo, hakuna mwanachuoni anapinga hii story.
naam.
Katika vita vya Tabuk, vita ambavyo vinatajwa katika surati Tauba, kuna maswahaba watatu waliachwa nyumbani. Kuna ishu nzito katika hiyo, hakuna asiyejua katika hivi vita. Mtume salama alipokuwa akikusanya fedha na vitu vya kwenda kupigania, mali za kuandaa vita na vifaa vya vita. Mtume wakati anachangisha katika vita vya Tabuk, Mtume salama yuko msikitini anachangisha, ghafla alikuja jini kuleta sadaka. Wakati analeta sadaka alisahau kutoka katika umbo la kijini akakaa kuingia katika umbo la kibinadamu, akakutana na Abubakari msikitini mlangoni, Abubakari akaanguka. Kisa ikiwa nakijua mashehe hawezi kupinga. Sasa kwa nini mtume aletewe pesa na majini na ashike? Mwisho akasema majini mnapokuja badilisheni sura, msiwajie hali ya kuwa hawa wakuoneni, mnaweza kuleta hitirafu. Mtume akasema maneno hayo. Swali linakuja, mtume alikuwa mshirikina kuchukua pesa za majini kwenda kupigania vita?
Jibu tutakataa kwa sauti kubwa, hapana, hakuwa mshirikina.
Nani anapinga hicho kisa hakipo
Hapo mashekhe nadhani mmetusikia. Kwa hiyo inabidi kumfollow shekhe bayana ili mpate huu ushahidi. Kama labda kisa hiki ni dhaifu, mje mtuambie, kwa sababu mimi tu nafikisha habari ili watu wapate mwangaza katika hili. Naam shekhe.
katika historia? Kisa hicho wala sio dhaifu, ni tukio kabisa lipo.
Naam.
Siku moja Mtume salama akiwa Madina nyumbani kwa sahaba mmoja aliingia jini, lakini akajisahau akaingia kwa sura ya nyoka. Lakini lengo ile jini alikwenda kujihifadhi na alikuwa na watoto wake ndani.
Naam.
Si nimeeleweka sawa sawa? Yule sahaba akamuua yule nyoka. Baba wa yule jini baba wa yule mtoto, yani jini mzazi wa yule kitoto kilichouawa, akaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Kilichouawa.
Akamwambia Rasulullah, kaniulia mtoto wangu fulani bin fulani. Mtume sasa mwanza kafanyaje? Sema kamua. Mtume sasa akawaambia, akawaita maswahaba akawaambia, mkiona nyoka kaingia ndani msimuue kwanza, msemesheni maneno, mwambie ikiwa wewe ni kiumbe mwema toka kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, lakini ikiwa ni kiumbe mbaya Mwenyezi Mungu akulaani. Sijui ninaeleweka?
Na kusikia vitu vinaingia ingia.
Ni kisa ambacho kimefanyika Madina, na tangu wakati ule mtume akazuia kumuua nyoka ghafla. Ndio maana mashehe zamani nyoka kiingia ndani hawamuui kwanza, wanazungumza naye, unatoa sauti asikie kama ni kweli kiumbe sio nyoka ni jini, Hata kama aliingia mlango mkubwa na hakuna mlango ndani, atapotea na usijue alikwenda wapi na hamtamuona. Manake atatoka kwenye umbile la nyoka, atarudi kwenye umbile la jini, atachapa mwendo. Majini tunaishi nao. Tunaishi nao, tunakaa nao. Elimu tu juu ya kumjua jini. Sasa ukimwambia mtu jini unaweza kumtumia katika baadhi ya maeneo, anafika mahali anasema haramu hiyo, haiwezekani hiyo, uchawi huo. Si kweli. Sio kila jini anashikwa kichawi. Mshirikina ni kweli anatumwa kishawi, lakini wa Mungu anaweza kutumika kwa ajili ya Mungu kwa maelekezo, na zipo vitu anafanya majini.
Naam.
Mfano, unajua zipo dua ukisoma ukifumba macho unatoka hapa unaenda, unaweza ukawa Mwanza.
Nimeshawahi kumsikia Sheikh mmoja anaongea hizo habari lakini sijua zina uhakika.
Kama hutaki kukubali hivi, akili kama inagoma, elimu, watu hawana elimu. Lakini kinachokubeba kukutoa hapa kukupeleka Mwanza, we sio nabii, ule sio muujiza. Unataja jina la Mungu, anakuja kiumbe jini, anakushika. Ukifumba macho, ukifumbua uko Mwanza. Ye ndo anaruka na wewe.
Makubwa.
Na wako mashehe, wako viongozi wa dini, wako watu wamefanya hivi maeneo mengi. Sasa kuna sababu gani ya kuficha ukweli? Kwa nini watu wasiambiwe wakajua? Haramu jini kumtumikisha katika mambo ya haramu, lakini huko mahali jini anaweza kukupa msaada. Mfano, uko polini, uko polini tembea, ghafla tembo au simba katokea, na wewe una elimu, tembo hawezi kukula bwana.
Naam. Porini.
Tembo amri mtu mwenye, yani akukunje kunje hivi akutupe au akung'ate hivi simba kuli akuue, haiwezekani. Huna elimu wewe. Ukiwa na elimu hilo jambo labda Mungu akadirie kwamba uhai wako umekwisha.
Umekwisha.
Lakini yako maneno, ziko dua, ziko nyiradi, ukizitamka Mungu hapo hapo anakuletea ulinzi. Si malaika ataleta kikundi cha majini kikuzunguke. Kinaweza kufika mahala ukatengenezeka sura ambayo yule simba akikuona akitazamana na wewe, badala ya kukufuata akageuka akaondoka.
Allahu Akbar.
Tatizo elimu. Jamii inataka yani kuna baadhi ya mashehe wanataka kuwaaminisha watu kwamba kila jini ni mchawi, kila jini ni mchawi, kila jini ni mshirikina.
Naam.
Mimi nakupa kisa kingine Zanzibar. Waulize Zanzibar.
Naam.
Pale Zanzibar kuna mwenzetu mmoja ni katika mashehe,
Naam.
katika vijana wanachuoni maarufu sana, wanamuita Nakshabandi, anaitwa Jabir Haidari, maarufu sana Zanzibar. Baba yake marehemu Mzee Haidar, baba yake marehemu Mzee Haidar, katika msikiti wa Gofu Zanzibar, baada ya kila sala alasiri siku za Jumatano na Alhamisi alikuwa na darasa ya kufundisha majini.
Allahu Akbar.
Nani Mzanzibari atapinga hilo? Tena darasa ya Qur'ani, anaweza kusomesha fikhi, anaweza kusomesha sunna, nani, anaweza kusomesha tauhidi, anaweza hivyo.
Allahu Akbar.
Darasa ya majini tu.
Watu hawapo wengine.
Ukipenda kusikiliza unakwenda, lakini yeye alikuwa anafundisha majini. Na wanamuuliza maswali unamsikia anawajibu. Japo wewe swali linaloulizwa usikii, lakini shekhe anajibu.
Allahu Akbar.
Elimu. Unajua shida wa mashehe wa sasa hivi, mashehe Google na vyuo vikuu sasa hivi, wasomi sana lakini hawana elimu.
Allahu Akbar. Mtazamaji, mambo ni makubwa, mambo ni marefu. Yaani hapa ndipo mlango wa elimu, mlango wa darasa. Nadhani kwamba mambo ni marefu na masala ya jini peke yake.
Niongeze kitu.
Naam Sheikh.
Aya yoyote itakayokataza mashirikiano ya jini na binadamu itamgusa shetani, sio jini aze jini. Hakuna aya hiyo. Yaani kutajwa tu jini kama alivyo bila ya sifa ya ushetani, hakuna ugomvi huo baina ya binadamu na jini.
Naam.
Naam.
Aya zote zinazokataza mwanadamu kwenye mashirikiano, ukizisikia anatajwa jini kwa sifa ya ushetani, na shetani ni sifa ya uasi ambayo anayo binadamu au jini, minal jinnati wannas.
Wanas. Naam, yani hapa kunakuwa ni mlango wa elimu, mlango mkubwa sana. Darasa lazima itachimbika. Shekhe, nadhani usichoke. E, ndio nilikuwa na close yetu ni yani. Naam shekhe, nadhani kwamba usichoke kwa maneno ya watu wanayosema, kwa sababu kama kweli upo kwenye haki lazima dalili zote utazionyesha watu, na kama labda upo kwenye dunia maslahi yako kuwatapeli watu, naamini kwamba Mungu atatupa mwangaza.
Hakika
Lakini niseme kwamba hauwezi ukafanya kitu na hauna nacho ushahidi, na kama mashekhe wapo ambao wanaweza kuwa labda wanakushakia katika yale unayoyasema, ningeomba wafanye darasa pamoja na wewe binafsi, kama itakuwa live kwenye mtandao, ili jamii isiwe tu inafuata Islamic TV ikafuata nani channel nyingine, wewe umesema hiki na mwingine amerusha huku. Hapa kunakuwa kama vile sintofahamu, yani kwa sababu kila mmoja anakuwa na mwalimu wake anayempendelea. Kwa hiyo nikimsikia Dr. Sulle amesema kwa sababu nina mapenzi kwake, acha nimwegemee. Lakini wale wenye kuwa na mapenzi, mkikutana pamoja sasa, nyinyi walimu kwa walimu, mtatupa faida sisi ambao tuko wanafunzi wenu. Kwa hiyo nikuombe hilo, kama kutatokea shekhe wa kukuhitaji mfanye naye labda kama ni mnakasha au kubadilishana mawazo, sijui utakuwa uko radhi kwa hilo ama vipi shekhe?
mimi kwangu hilo sio shida, lakini hili silifanyi kama mashindano, hili nalifanya kama elimu kwa jamii.
Naam.
Unajua shida, watu wengi wananihukumu kwa maneno ya waandishi.
Naam.
Yaani mwandishi akienda anaweka title pale, Dr. Sulle ana pesa za majini.
Nimeona hizo kabisa.
Si umenielewa? Dr. Sulle ana pete ya majini. Yaani vichwa vya habari vya waandishi ndio mashehe wananiradi navyo. Hawataki kusikia mazungumzo yangu juu ninavyowazungumza majini. Sasa hii kwangu hainisumbui kwa sababu ndio uelewa wao. Hilo la kwanza.
Naam.
Lakini jingine niseme tu kwa dhati ya moyo kabisa, lengo langu mimi ni kutoa elimu, jamii ijue. Kwanza watu wasiishi kuwahofu majini na kuwatia motoni majini wote kama akili za Wakristo zilivyo. Kwa sababu akili za Wakristo duniani ndio zinaamini majini wote ni mapepo wachafu wanakwenda motoni. Sasa kuamini hivyo, hizo ni akili za Kikristo. Mimi nakuona hujasoma.
Shekhe, nikuombe hiyo pointi utaipitia katika sehemu ya pili ili kwamba nipate kuuliza swala la pili la kuhusikana na pete, maadamu isha kuliongea.